9.
Na kweethĩwa yĩla Yeova waendie kũmwambatya Eliya ĩtunĩ.
Wendie umekosea Kikamba?
Na kweethĩwa yĩla Yeova wendie kũmwambatya Eliya ĩtunĩ na kĩlingi, kana Eliya athi na Elisa kuma Ngilikali, na Eliya amwĩa Elisa, "Ĩkala vaa, nĩngũkwĩsũva, nũndũ Yeova nũndũmĩte nĩvike Mbethieli."
Aha.
Na Elisa asya, "O tondũ Yeova wĩ thayũ, na o tondũ kyuu kyaku kĩ thayũ, ndikũtia." Na ĩndĩ matheea mavika Mbethieli, na ana ma athani ala maĩ Mbethieli mamumaalĩla Elisa na mamũkũlya, "Nĩwĩsĩ kana Yeova nũkũveta vwana waku ũmũnthĩ ndakethĩwa ĩũlũ waku?" Na asya, "Ĩĩ, nĩnĩsĩ, vindyai." Na Eliya amwĩa Elisa, "Ĩkala vaa, nĩngũkwĩsũva, nũndũ Yeova nũndũmĩte Yeliko." Na asya, "O tondũ Yeova wĩ thayũ, na o tondũ kyuu kyaku kĩ thayũ, ndikũtia." Na ĩndĩ mavika Yeliko, na ana ma athani ala maĩ Yeliko mamũthengeea Elisa na mamũkũlya, "Nĩwĩsĩ kana Yeova nũnũkũveta vwana waku ũmũnthĩ ndakethĩwa ĩũlũ waku?" Na asũngĩa, "Ĩĩ, nĩnĩsĩ, vindyai." Na Eliya amwĩa, "Ĩkala vaa, nĩngũkwĩsũva, nũndũ Yeova nũndũmĩte Yolotani." Na asya, "O tondũ Yeova wĩ thayũ, na o tondũ kyuu kyake kĩ thayũ, ndikũtia." Namo elĩ maendeea, na andũ 50 ma ana ma athani maenda na maũngama me kũasa mamelekele, namo elĩ maũngama ũtee wa Yolotani. Na Eliya oosa suka wake, na ookũnza akũna manthĩ, na maanĩka ngalĩ ĩno na ĩno, na ũndũ na ĩndĩ me elĩ mainga makinyĩte nthĩ nyũmũ. Na kweethĩwa yĩla maminie kũinga, Eliya amwĩa Elisa, "Ngũlya ũla ũkwenda ngwĩke ndanamba kwoswa kuma vala ũĩ." Na Elisa asya, "Nĩngũkwĩsũva, kĩanda kya veva waku kũndũ kwĩlĩ kĩthĩwe ĩũlũ wakwa." Na asya, "Nĩwakũlya ũndũ wĩ vinya, ĩndĩ ethĩwa ũkambona ngyumw'a vala ũĩ, ũu ũkeethĩwa kwaku, ĩndĩ ethĩwa tiw'o, ũu ndwĩthĩwa." Na kweethĩwa yĩla maendangie makĩneenany'a, sisya, kwaumĩla ĩkasya ya mwaki na mbalasi sya mwaki ila syamataanĩsye elĩ, na Elisa ambatw'a ĩtunĩ nĩ kĩlingi. Na Elisa oona ũu, ookĩlya wasya, asa wakwa, asa wakwa, makasya ma Isilaeli na ala matũlaa mbalasi syamo. Na ndaamwona ĩngĩ, na akwata ngũa syake mwene, na aitembũany'a ilungu ilĩ. Na ona oosa suka wa Elisa ũla wavalũkile kuma kwake, na asyoka na aũngama ngungani ya Yolotani, na oosa suka wa Eliya ũla wavalũkile kuma kw'okoni kwake, na akũna manthĩ, na asya, "Yeova, Aĩva Ngai wa Eliya onayo ila wakunie manthi maanika ngali ino na ino na Elisa ainga. Na ila ana ma athani ala maĩ Yeliko mamwelekele mamwona masya, veva wa Eliya niwekalila Elisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuombe.
Tuvoyeni.
Baba, kwa jina la Yesu,
Asa isyitwani ya Yesu
ninakushukuru, ninakuinua,
ninakutaiya na ninakukilia na ninathima isyitwa yaku.
ninalibariki jina lako. Wewe ni mweza yote, unatenda makuu.
We nutonya maundu onthe na niwikaa maundu manene.
Naomba Baba, wakati kama huu ukanene na watu wako, wafunulie zaidi na zaidi, wajue mapenzi yako na vile wanastahili kukutumikia.
Nivoya mwi ivindani ta ino ukanene na andu maku na indi mwi mavuanisya mbee na mbee na mema na kwenda kwaku na undu ula mailite kuthukuma.
Baba, ni asante kwa maana Roho wako ako katikati yetu kufanya kazi.
Mwie ni muvea nundu veva waku e vaa twi kutethya wia.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Isyitwa nene ya Mwii Yesu ninavoya vamwe na kwikia.
Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka kuongea juu ya kujiunganisha,
Enda kunenea yulu wa kwikwatanya
vile Elisha alivyojiunganisha kwa Elisa
undu ula Elisa wayukwatanisye kwa Eliya
na mambo vile ilivyokuwa.
na undu ula maundu matilie
Walipitia mapito mengi.
nimesile mawisilo mai maingi.
Elisa akiambiwa, si unajua
Elisa akiwa wene wisi
maandiko nasema ya kwamba
maandiko masya ati
akaambia wana wa manabii,
na Elisa eya ana maathani
na njua nyamazeni.
ameiye vindyai ninisi
Kuko na mambo mengine ambayo tunayoyapitia,
pena maundu maingi ala twisila
na katika kupitia lazima ujue unapitia kwa nini
na ila kwisila maunduni no nginya umanye wisila niki
na unafanya hivyo kwa nini.
na niki kiu kikwikika.
Wana wa manabii
Ana ma athani
hawakuwa wanajua
mayesi
kile Elisha anataka kwa Elijah,
kila Elisa wendaa kwosa vala ve Eliya
na walikuwa wanasimama wanamwambia Elijah, wanamwambia Elisa,
maungamaa na makeya Elisa
kwa nini ufuatane na huyu?
niki ukwatiania nono
Haujui wakati wa kukaa chini yake imeisha?
memukulia we ndumanya kana ivinda ya kwikala ungu wake ni athela
Haujui ya kwamba atatolewa mbele yako?
ndwisi kana nukuvetwa mbee waku
Na hakika walikuwa wanaongea ukweli,
namo kwa w'o vyũ manenaa undu wa w'o
lakini ule ukweli,
undi ula uw'o
kama Elisha angesikiliza,
kitha Elisa niwamethukiisye
angekosa kufikia ile lengo.
Elisa withia atavikia kila kiwango
Lakini kwa sababu yeye alikuwa anajua
indi nundu Elisa niweesi
kila ambacho anataka kwa Elijah,
kila kwenda kwosa vala ve Eliya
hata wakiongea
wethia ona manena
aliwaambia nyamazeni,
amea vindyai nye ninisi.
ninajua. Hata Elijah mwenyewe
Onake Eliya mwene amuthiukia emwia ati emwia ndwikale vaa
anamgeukia, anamwambia kaa hapa, Bwana amenituma niende Betheli,
emwia Ngai niwanduma nithiie Mbethieli ndwikale vaa ninendete.
kaa hapa niende. Naye Elisha anamwambia kama vile wewe unavyoishi
Nake Elisa emwia o tondu ula wi thayu
na uvuli wako uko hai,
na undu ula chuu chaku ki thayu ndio kutia uthi.
sitakuacha uende. Yaani hapa nikajua ya kwamba wakati mwingine tunakosa kubarikiwa kwa sababu wakati mwingine tunaacha makuhani wanaenda, na wanaenda peke yao.
Pano nethiwa akimanya kana mavinda angi nitukosaa wathimo nundu nitwekaa athembi maitu methi memoka.
Hata wakati Elisha walipokuwa wamekaa pamoja na mitume au manabii wengine,
Nele Eliya wekala na athani ala angi.
wakasema ya kwamba hapa tulipo ni ndogo, sasa tuende Jorodani
Ila meilie imwe mavikie vandu masya vatile ni vatiti twinge Yeriko.
tukakate miti. Twende Jorodani tukakate miti tulete tujenge
Tuthini Yolotani. Tuthi Yolotani tuteme miti tuke itwake vandu
mahali ambapo tunaweza toshea.
vatonya utweania.
Na wakasema haya, na twende.
Masya ii tuthi.
Na mmoja akachukua panga, mwingine choka,
Umwe ose kivanga ungi ose thoka.
na mwingine kwa sababu hakuwa akaenda akaomba
Nake ungi nundu we ndai na kivanga na ndai na ithoka asya teka nithi ngavoye.
ili aende, kwa maana alikuwa anataka kufanya kama vile wale wengine wanafanya.
Asya teka nivoye ithoka nundu nengwenda kuu kutema miti undu la andu ala angi motema.
Hapa kuko na maisha mabaya sana,
Nake ve thayu muthuku muno.
ni kutofanya kile wale wengine wanapofanya.
Ni kulia kwika maundu ala andu ala angi mekwika.
Wakati unaomba wewe hauombi, ujue kwamba hatutakuwa katika roho moja, na unaweza kuwa agent wetu,
Ila tuvoya we ndukwenda kuvoya. Mano twisa kwithwa twi vevani umwe naku. Na no utonya kwithia wo agent vati.
unaweza kuwa mtumishi wa shetani katikati yetu, kutukamatia hanga, kwa maana kila ambacho tunasema tufanye, wewe haufanyi.
No utonya kwithwa wi muthukumi wa Satani two naku. Na witukwatia anga. Kwila twasya twike yuna we ndukwenda kwika.
Jua ya kwamba sasa uko katika upande mwingine,
Mano kana wai ngaliko ila ingi.
kwa maana huyu hakuwa anataka kuacha nyuma,
Uno we ndendaa kutiwa itina.
akaomba choka
Aya voye thoka.
ili aende akakata kama wale wengine.
Nikenda athiatile muti tondu ula andu ala angi motila.
Penda kufanya vile wale wengine wanapofanya,
Kuthi kwika undu ula andu ala angi mekwika.
na hapo ndipo utakuwa pamoja na wale wengine.
Pau ukethia wendanite na andu ala angi.
Tukisema ni wakati wa kutoa, unatoa kama wale wengine.
Twasya ni ivinda ya kumya tuchumio ithyonthe.
Leo tuko katika wakati wa fundraising, unatoa kama wale wengine.
Sio twi muthenya wa kumya katika twina wumya munini na kumya.
Hapo ndipo tunakuwa na roho moja na usemi mmoja.
Pau tukethwa twi vevani umwe na unenini umwe.
Wakati alipoomba akienda kukata, kwa maana alikuwa kando ya Jordan.
Ivinda ila wavoyie thoka na athi kutila nundu me utee wa Yolotani.
Wakati alipokuwa anakata, choka ikatoka ikaingia kwa maji,
Ivinda ila watemaa muti. Muti ithoka yuma mutini na yalika kiw'uni.
na hapo akapiga nduru,
Na yu mundu avo wia mbu.
kwa maana uwezo wa kununua choka ilikuwa ngumu.
Nundu we ndai na vinya wa kuthoa ithoka ingi.
Kumbe kupungukiwa ni fedha, sio wewe wa kwanza kupungukiwa.
Kaigwa kunyivwa ni mbesa tio wa mbee kunyivwa ni mbesa.
Kumbe kukaa maisha ya kuombaomba sio wewe wa kwanza,
Kaigwa kala thayu wa kuvoya tiwe wa mbee.
lakini kuko na tumaini ndani ya Kristo.
Indi nenda kwia vena wikwatyo nthini wa Mwĩai.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Manthia Yesu moko maseo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akawa amepungukiwa na sasa imeingia kwa choo ya maji.
Wethwa mwana manikaniviwe. Yuna no ithoka ni amboya na ni alika kiw'uni.
Sasa nitatoa. Yeye alishindwa kununua yake, sasa ananunua alipe.
Iwe niwe nwemwe ni kuthoa ithoka yake mwene iyo amba kumya mbesa sya kwikuthoa ithoka yene eve.
Sasa akawa na matatizo, pakawa na kilio.
Wethwa mwana no alika thinani. Wethwa ena kio.
Maandiko inasema ya kwamba akainua sauti ya kilio, ilikuwa ya kuomba.
Maandiko masya ati ekilye wasya wake na wasya wa kio. Ithoka yo ya kuvoya.
Oh my God.
Hallelujah.
Elisha akiwa kule mbali
Nake Elisa nuya wiku yote.
akakaribia karibu.
Elisa athengeo bakuvi nake.
Wapendwa, mpende kwenda pamoja na makuhani wenu
Endwa endei kwendanya na athembi menyu.
katika mambo yako, mipango yako, shughuli zako.
Maunduni maku na mivangoni yaku yonthe.
Penda kwenda na makuhani.
Enda muno piu kwendanya na muthembi waku.
Unaweza kwenda peke yako, sawa tu.
Nutonya kuthi wi weka. Ĩĩ.
Wakati walimwambia twende tukakate miti, Elisha aliwaambia enendeni nyinyi,
Ivinda ila mameiye maisye tuthi twateme miti Eliya ameiye mwithi ninwe.
lakini mmoja wao akasema hatuwezi kwenda bila wewe,
Indi umwe woo ma amwia mwa tuyuthi tena itukwisuva twendanie imwe naku.
tunakusihi twende pamoja. Na kama Elisha hakuwa hapo,
Na kitha yu Eliya ndaivo.
Elisha kama angekuwa hapo, hiyo choka ingepatikanaje?
Kitha Elisa ndaivu. Ithoka ino yithia yakwatikanie ta.
Kwa maana wakati ilipoingia katika maji na huyu jamaa akalia,
Nundu ila ithoka yalikile kiw'uni. Nake jamaa ino yakwata kuwa mbu.
Akamuuliza ni nini sasa?
Okia mukulia amukulia ini chao indi amwe ithoka ya mboya na ni alika kiwuni
Akamwambia ni ya kuomba na imeingia hapa. Akachukua kamti akatupa.
osio kamuti achabu kiwuni nela wekise bu kiwuni ithoka yokela yulu eya mwanake ose ithoka nisu ikakwiya osa pena usungio wala be muthembi waku.
Na wakati alipotupa, choka ikainuka juu. Akaambia jamaa, chukua, acha kulia, uko na jawabu kwa kuhani. Piga Yesu makofi mazuri.
Kunangia Yesu moko maku maseo.
Haleluya.
Amen.
Sikia, kuachwa nyuma ni hatari.
Ithukisie kutiwe tina ni mbanga
Hautaona mambo mengine na hautakuwa na imani nyingine.
maundu amwe ndo ambao mona utena muthembi wake na ndwithwa na mwikio ungi
Kuko na imani inaweza kupatikana
pe mwikio utonya kuoneka
kukaa karibu karibu na kuhani.
ila wekala vakuvi na muthembi waku.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akienda kuomba akachukua Yohana,
Maandiko masya ati Yesu akithi kuvoya osie Yohana na Petelo na osa Yakobo
Petro na Yakobo, na akawaambia yanatupande, na wakaenda katika mlima kuomba.
amea tulise kimani na mathi nake kimani kuvoya.
Wale wengine walikuwa wamelala, hawakuenda katika mlima, hawakwenda kuomba.
Alangi mekite ukoma mayathi kimani mayathi kuvoya.
Alichukua hao watatu.
Yesu acio atatu
Yaani kuko na watu ambao wanastahili kujiunganisha ili waone makubwa.
pena andu melite kwikwatanya nikenda mone maundu manene
Na ukikataa kujiunganisha kabisa, hautaona mambo mengine.
na walia kwikwatanya muno piu ndwona maundu manene kwaku kethwa no tangewa
Kwako itakuwa historia. Utaanza kusikia watu wakisema ya kwamba mmetendewa,
ukethwa andu gakinya Ngai numbikite kana Ngai numbukilitie nye nonete ciama ciimbatia indi we ukekaa kwigua ala angi makiyiokewa we kwaku kwikekikaa kiu.
oh, wameniinua, miujiza imenifuata. Lakini kwako itakuwa historia, kwako haitakuwa hivyo. Wakati walipoenda kwa mlima na Yesu akaanza kuomba, wakiomba, wakiomba,
Ivinda ila maendie kiimani nake Yesu ambiririe uvoya endee na kuvoya endee na kuvoya.
akawaacha hatua tatu tu,
Yesu amatia ta matambia atatu
naye akaenda mahali pake na akawaacha hapa wakiendelea.
na athi vaya vandu vake weka na mbaba tina amatia vaya tina maivoya.
Na wakati walipokuwa hapo, Biblia inasema ya kwamba
Na ila Yesu waivaya maandiko masya ati
Elijah na Musa wakashuka, wakaanza kuongea na Yesu.
Eliya na Mose mathea mambia onena na Yesu mambia kunena na Yesu
Wakaanza kuongea. Sijui walikuwa wanaongea nini. Biblia inasema ya kwamba walimuona Musa na Elijah wakisemezana na Yesu.
ndezi manena achao lakini Biblia yasya moni Eliya na Mose makinena na Yesu.
Kwa mawazo yangu walikuwa wanasemezana juu ya ufalme wa Mungu,
Kwa maswali make wona manene ayo uli wa usumbi wa Ngai ula thukumu wa Ngai uyu thukumwa undu ula nthi kuyuvikwa ni ndeto ya Ngai
vile huduma itaendelea, vile dunia itafikiwa ni Injili, vile ambavyo watapea watu nguvu, anointing vile itakavyotembea.
undu ula moi unenga andu ma Ngai vinya ula uvako wa Ngai uyu uthukuma
Wakiwa hapo wakisemezana,
na indi mendee na kunenania
Petro na Yohana na Yakobo
Petelo, Yohana na Yakobo
wakainua macho yao wanamtazama Yesu, kumtazama Yesu, wakaona watu wengine wawili, Elijah upande huu na Musa upande huu, wakiendelea kusemezana.
mokilia metho moo mamusisya Yesu nela mamusyasya Yesu mona Yesu ena andu angi eli Eliya ngalikwe nake Mose ngalikwe nangi mendee na kunenania.
Biblia inasema Petro akasema, naona ni vyema
Maandiko masya Petelo asya ati nye nona nuseo
kwetu kuwa hapa.
kwitũ ithuĩ kwithwa vano
Ni nani katika ibada hii anasema kweli leo ni vyema kwangu kuwa hapa,
no vano kithaithoni kwasya suo nuseo nye kuka kithembeoni
kuwa katika nyumba la Bwana?
kwithwa kithaithoni kino cha Mwĩai
Yaani wakasema ni vyema kwetu.
masya yunye nuseo kwitu ona kaume mbevoni ona kauma mukomee mavia ona kauma vaina kindu choya ona tumuni tumaya
Wako katika baridi, wamelalia mawe, hapo hakuna chakula, mbwa hapo zinawakula, lakini wanasema ni vyema kwetu kuwa hapa.
indi mamasya nuseo kwitu kwithwa vaha
Wametoka katika nyumba yao, wako mahali padenja, wanyama wa porini wanaweza kuja,
nimumie kwa miciini kwoo me vala vena nyamũ cia kĩthekani no ciũkomaya
wanaweza kupatwa ni manyoka huko, kwa maana walikuwa katika mlima.
ona no makitwe nĩ nzoka me vau nũndũ mai kĩĩmanĩ
Lakini wanasema ni vyema kwetu.
ĩndĩ Yona asya atĩ asya nũseo kwitũ.
Oh my God!
Haleluya.
Yaani mtu kwenda katika ibada aseme ni vyema kuwa hapa.
Mundu kuthi kithaithoni asya nũseo kwithwa vaa
Mtu akuja katika mafundisho aseme ni vyema kwangu kuwa hapa.
mundu oka katika momanyisyo asya nũseo nye kwithwa momanyisioni
Mtu akuja katika
Ula.
Wale wengine wakiwa wamejifunika maneti, hawagusi ni umbu, na wewe uko hapa katika madhabahu, wewe uko hapa mahali penye baridi, na unasema ni vyema.
Andu ala angi mevwikite neti maikulikwa ni tungu nakwe wivaa vakithembeoni wivaa vandu vena mbevo na nokyasya nuseyo. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sikia, ikiwa ukiingia katika madhabahu, ukiingia katika nyumba la Bwana, unasikia unachokanga, ujue ya kwamba wewe haujaokoka.
Ithukisye. Woka kithembeoni kana woka kithaithoni athia wiwa kwinoa manya bado ndwaisotangiwa.
Wakati ule ambao sikuwa nimeokoka,
Vindela we ute mutangie.
nilikuwa naenda kanisani saa 4:30,
Enda kanisani saa 4:30.
na ibada ya kule kule nilikuwa ninaenda,
Na kithitho cha kula wathaithia ivindani isu.
kwa maana ilikuwa ndini tu, kilikuwa kinaisha saa 6:30,
Nundu cheo kithitho cha ndini. Kithitho kyu kyathela saa 6:30.
na kikienda zaidi ni saa 6:45.
Na kyathi muno ni saa 6:45.
Na mhubiri akipita hapo,
Na mutavanya akekala twakwenda uvitu cha saa isu wiwa ngengele ya kunwa.
kengele inaguswa, akiambiwa ya kwamba saa zimeisha.
Akiwa pastor saa syaku nisithelile.
Haleluya. Na nilikuwa naenda saa 4:30 na inaingia katika ibada, lakini hapo nasikia saa moja kukaa hapo,
Amen. Na kyambĩrĩria saa 4:30. Na kilika kithaitho. Ai kwikala vu kithaithoni saa imwe ewa kindu kina vinya muno.
nilikuwa nasikia nimechoka, ninaondoka hata ibada ikiwa imeisha.
Ukitha ewa noiye achuma alikonetia kithaitho kitathelete.
Na saa 6:30 bado kufika.
Ai na saa 6:30 tena sobika na oka saa 4:30.
Sema shida.
Asia shindwa.
Sema kemea. Zikemea hiyo.
Ndukemebe bosu we shindwa.
Ziseme kishino.
Ndwasia shindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ishindwa ni ya Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa unasikia unachokanga, ujue ya kwamba hauko katika neema
Adawe wiwa ukina. Manaka na ndwi katika mumo.
na wewe haujaokoka,
Na wendwa isotangiwa.
unafanya kujifanya
Wika okwitwikithia.
na unajua kabisa.
Na we wisi nesa piu.
Ikiwa neema ya Mungu iko juu yako, unajua kabisa.
Na athia mumo wa Ngai wa ndwi yulu waku we no wisi.
Ikiwa wewe unafanya kujisukuma, unajua.
Na athia we wika okwithing'isya no wisi.
Ndio sababu kuamka usiku uombe ni shida kwako,
Na niwe kitumi kukila utuku uvoye withia kwaku ni thina.
kwa maana wewe hauna kitu,
Nundu we kwaku nzini waku vai kindu.
umekauka, umekufa, umekuwa mifupa mikavu
Wakaukie vyu woma watwika mavindi momo.
kiroho, wewe hauko, yaani wewe umekauka kabisa.
Vevani ndwikwo. Wekie kuma pyu.
Neema ya Mungu haiko juu yako.
Mumo wa Ngai ukithia wivo yulu waku.
Praise the Lord.
Amen.
Hata wakati wa kutoa unasikianga hivyo tu,
Ona ivinda ya kumya wiwa wumu.
kwa sababu unaona unafanya kupoteza, kwa maana wewe haujaokoka,
Nundu wona ba kwasya. Nundu bado ndwaisotangiwa.
haujui, haujui na hauelewi
Ndwisi na ndwisi na ndukwata.
mpaka wakati utakapoingia ndani,
Vindelo kaliko nzini.
ndipo utasema ni vyema kwangu.
Niwo kasya nusio kwakwa.
Wale wengine wakitoa, kuko na mwingine ambaye aliondoka nje tukitoa dhabihu,
Alangi machumia. Pe mundu umalukile nza tukumya thembi.
akapigiwa simu akaondoka nje.
Akune wasimu. Umaluka nza.
Na akija akakuta ya kwamba wakati wa kutoa sadaka umeisha,
Na kisyoka akitya ai ubinda ya kumya thembi ni athela.
naye akatulia, kwa maana sasa kuja kwa madhabahu akiwa peke yake
Na we akitoa kuusya. Nundu yuko twa nthembo kithembeoni eweka.
itakuwa matatizo.
Athia ona pena nzomo.
Na ibada ikaisha.
Na kithitho kyathela.
Na baada ya ibada kuisha, nilimuona kwa ofisi, akaniambia kwamba siwezi enda nyumbani
Na itina wa kithitho kyathela. Okie ofisini. Eya pastor. Amwia pastor nyenjambo thi mucii.
bila kutoa dhabihu yangu.
Ndaumĩtie nthembo yakwa.
Lakini wengine hata kutoa kwao ni shida.
Indi andu amwe thia kumya nthembo syao no thina.
Kwanza wakipita huwa wanapiga makofi.
Mundu akitia nthembo ya mina kumwe ekunanga mbi.
Hajui ya kwamba ni kujimaliza kwake,
Ukithia we ndomanya kana eka kwimina.
na hajui ya kwamba yeye hana umungu ndani yake.
Na ndomanya kana we ndena ungai wi nthini wake.
Hakuna roho ambaye anayemfunza mapenzi ya Mungu.
Vaingwa veva wa Ngai kumuvundisya kwenda kwa Ngai.
Kwa hiyo yeye anasikia ako sawa, yaani bila kutoa fungu la kumi anasikia ako sawa.
Ukithia wewe o mwanie. Kuria kumya kilungu cha kumya kona no sawa.
Hata sadaka akikataa kutoa anaona ni sawa.
Ona nthembo alia kumya chona no sawa.
Hata wengine wakichelewa kuja katika ibada,
Ona mundu aselewa kuka kithaithoni.
wale ambao wanajua sadaka zao zinaingia katika simu.
Ala mesi wona nthembo sio syalika simuni.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna ndugu ambaye Tunastahili kumwombea Mungu amneemeshe.
Vena mwana satani tovoya Ngai amutethye.
Sijui ni nini kimefanyika kwake katika haya madhabahu.
Ndesi ni chakikikite kwake kithembeoni kino.
Kwa maana kabla wewe kutoa dhabihu yako,
Nundu autumitie nzembo syaku.
yeye hutoa dhabihu yake,
We withia aumisye nthembo yake.
inafika katika madhabahu.
Nthembo yake ivikaa kithembeoni mbee wa yaku itavikite.
Leo sasa amenishinda kwa maana dhabihu yake imeingia kwa madhabahu saa 12:30.
Suonu wa musindie piu nundu nthembo yake ilikile kithembeoni saa 12:30.
Na hayuko hapa.
Na twi nake ba
Ako mbali.
ebasa.
Niko na miezi bila kumuona
Pastor na mimi utamwona na metho ano mamwi.
na macho haya. Lakini kila Sunday
Indi kila wachumwa
wakati mwingine ninaona Mungu anaendelea kumneemesha hivyo.
emavinda we ona Ngai tawende kumunenge mumo.
Kwa maana kuna wakati nilipokuwa anatuma tukimaliza ibada ninaona sadaka yake imeingia kwa simu.
No mavinda angi atuma twamina kithaitho niwe wona pastor wona nthembo ya mwana ucio yavika.
Sasa ikaenda
Yo kwathi ou.
wakati mwingine nikaona ameanza kutuma saa 6 saa mchana ibada ikiendelea.
Mavinda angi yu pastor ambia kuona etuma saa 6 cia muthenya ibada yendee.
Sasa wiki jana
Wiki unathelile.
alituma saa 4 nikiingia kwa ibada.
Atumie saa 4 pastor elika kithaithoni.
Sasa leo nikiendelea kujiandaa nikiwa nyumbani, sadaka yake ndipo iliingia.
Indi umunthi e mucii pastor endee na kwiyumbania nzembo yake ilikile saa icu.
Yaani wewe hata ukienda ukikosa kuwa katika ibada, hauna hiyo, hausikii ya kwamba ninastahili kujiunganisha hata ikiwa
Indi we ukatia kithaitho muthenya umwe ndwithiaa kwina kiu cha kwasya kandume nzembo yakwa. Ndwithiaa ukyasya ona kau ndinai kithaitho indi ninaile kwikwatanya.
yaani sadaka yako kufika, hausikii.
Kwasya kwitha nthembo yaku kuka kithembeoni ukitha ndukwiwa kiu.
Sio kwa sababu napenda sadaka yako.
Ti kwithia pastor no kwenda nthembo yaku.
Sadaka yako haiwezi kunifikisha mahali.
Ona nthembo yaku yo ndambo muvikia vandu.
Haiwezi kunitendea jambo lolote.
Ona yambo mwika undu ona wiva.
Sadaka yako.
Nthembo yaku yo ti aimio kwenda. Kai.
Ndio sababu wakati mwingine na kuitisha sadaka nikimaliza mahubiri kabisa.
Mavinda angi oneta cia nthembo amina kutavanya piu.
Ili yule ambaye anasikia kwamba hataki usikie injili yangu aende na sadaka zake.
Ula kwasya nye uva usu wa pastor sio tine windethia kino kona nthembo yake.
Unatoka kwa maana ukienda kwa hotel
Wathi hotelini
unjue ya kwamba ukimaliza kula ndio naenda kulipa.
wamina kuya wenda kwiva wamina kuya.
Lakini watu wengine na dini zingine kwa maana zinaangalia fedha.
Indi andu amwe na ndini ingi nundu methia amwe masyaisye mbesa.
Kama vile wewe unaangalia fedha,
Undu ula wona kusyasya o mbesa.
unalinganisha fedha na injili,
Ukithia ulinganisha mbesa na uvo.
unalinganisha fedha na ibada.
Wikwananisya mbesa na kithaitho.
Ukiona fedha na ibada hauko.
Woiwa mbesa ukithia na kithaitho ndikithi.
Yaani ukiona fedha hata kumtumikia Mungu hakuna.
Wona mbesa kwithia na kuthukuma Ngai kai.
Ndio sababu natoa fedha mwisho.
Niwe wasya nzembo tumie itina.
Mwisho.
Tumie nzembo itina.
Kwa maana fedha yako sio nataka.
Nundu we mbesa syaku tia ukwenda.
Haiwezi kunisaidia.
Ikutethia.
Inafanya jambo ndogo kabisa kwangu.
Sitethasya o kaindo kanini pyu kake.
Na kwa sababu ya hiyo ndogo unabarikiwa.
Na nundu wako katitwe uma sia Ngai akwathima.
Lakini haiwezi kuwa njia imenibeba.
Indi amba kwithia ine ikwite pastor.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo sasa kwa sababu ya ile neema
Nundu wa ula mumo
unatendewa mema,
kikwa nesa.
unaona Mungu,
Chona Ngai.
unaona neema ya Mungu mahali popote uendapo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuona mumo wa Ngai. Pala bonthe wenda isyitwani ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo huu ndio wakati mwema
Ino ni evinda isio ya kukila na wimanya
ya kuamka, ujue Mungu anataka nini kwako.
Ngai enda chao kwaku.
Anataka nini kwako?
Ngai enda chao kwaku.
Anataka nini kwako?
Ngai enda chao kwaku.
Kuko na kitu anadai kwako.
Pe kindu Ngai ukwandwa kwaku.
Pako na ibada anataka kwako.
Pe kithaitho Ngai ukwenda vala wi.
Pako na kujitoa anahitaji kwako.
Pe na kwiyumya Ngai ukwenda kuma vala wi.
Petro akasema ni vyema kwetu kuwa hapa.
Petero asya ni useo kwitu kwithwa vaa.
Praise the Lord.
Amen.
Hata wengine wanasema, "Pastor, kwa nini usimalize twende manyumbani?"
Angi ukithia makule basi onakulilo mina nikienda tukenuka.
Hata unaona mwingine ambaye anakaa kanisani miaka yote, siku ya Krismasi ukataka kumuona katika ibada, apike chapati, akule makuku, aende kwa choo.
Ona andu angi mathaithaa methaitha na muthenya wa sikuku ya 25 ukona mundu ucio aliagwa kithaithoni kithia we akwatie na kusherekea kuwa chapati.
Na vile ambavyo amejikaza
Na undu ula withia ekasite
kupika chakula,
ekalatite vyu leu.
ni jioni aondoke tu atembee, atembee.
Ukithia wite na mituki vyu nikenda mawio mevika umale atembee.
Yaani yeye ana ujinga.
Kithia no totumani.
Halo.
Amen.
Yaani yeye anachelewa kuja kwa ibada
Mundu eselewa kuthi kithaitho
ili apate na nafasi ya kwenda kutembea.
nikenda mundu ucio ithia no akwata mwanya wa kutembea.
Na ni mama ambaye ameolewa, ni mama ambaye amezaa, ni mama ambaye ako na watoto 15, amemaliza masaa yote,
Na no mama mutwae, ni mama usyaite, na ni mwaitwe na syana 15 na kusya nwaminie kusya
lakini anataka kwenda kutembea.
indi asinye ninguthi kutembea wendete utembea kwika ata we?
Unatembeza nini? Uliza mwenzako anatembea kufanya nini?
Takule munene uyu enda utembea ki?
Praise the Lord.
Amen.
Hello. Yaani mtoto wako akisema anaenda kutembea, hata na wewe unaenda kutembea.
Amen. Mwana nukwasya nukuthi utembea naku nukwasya nukuthi utembea.
Kijana yako akienda kutembea, na wewe unaenda kutembea.
Mwanake waku nukwasya nendete utembea naku no ukwasya wendete utembea.
Msichana yako anaenda kutembea, na wewe unaenda kutembea.
Mwitu waku nwendete utembea naku no wendete utembea.
Aibu.
Syindu syina nzoni, ina nzoni icio.
Aibu kwako wewe. Hiyo ni aibu.
Icio ni syindu syina nzoni.
Hata wengine wanaenda hapa Malumati wafungue soda tu akunywe.
Na mundu akasya kwanza nivika vaa Maluma nitembee oku na nginywa soda na kwisyoka.
Yaani yeye haoni ni vyema kuwa katika nyumba la Bwana.
Kithia mundu ndakwasya teka nithi kithaithoni ndakwona useo.
Hata ikiwa tunachelewa ni kukula, wache kazi.
Ona twaselewa ni kuya kuya kwikale.
Kwanza tuende tukamwabudu.
Twambi kuikuthaitha Ngai.
Wakati mwingine shetani mbaya, mapepo mabaya imekamata akili ya watu wa Mungu.
Mavinda angi Satani maimo na maveva methia mathuku makwata iliko sya andu ma Ngai.
Kwa jina la Yesu ikuachilie.
Isitwa ya Yesu veva ucio ukuleche.
Ikuachilie. Hiyo roho ikuachilie.
Ukuleche. Veva ucio ukuleche.
Haya mashetani ikuachilie.
Maveva asu makuleche.
My God.
Ngai wakwa.
Yaani wewe unakosa ibada uende ukatembee.
Wilia kuikuthaitha Ngai uthi ukatembee.
Hiyo ni kukamatwa akili.
Kwithwa ni kukwatwa kiliko.
Na ukienda kutembea, ndio sababu unakusanya maroho yale ambao inao randa randa hapa na pale.
Na wathi kutembea. Ndio kitumi wona andu mevakwanya maimo ala motembea kule leluni.
Kwa maana maandiko yanasema shetani alisema nimekuja kutangatanga hapa na pale.
Nundu maandiko maasya Satani atembea kuu na kuu, anangangaa kuu na kuu.
Alisema
Aisye nanganga kuu na kuu.
nimetoka kutangatanga hapa.
Aisye nye nauma kwanganga kuu na kuu.
Na sasa kitu kinaitwa kutembea ni kutangatanga.
Kuu ila kwasya onete utembea withia kwimaanisha wendete kwanganga.
Na hapo ndipo unakusanya maroho.
Na kuu niko withia kwosanya maveva.
Maroho
Maveva mosanasya kuu.
unayakusanya huko. Unayapata huko.
Wimakitya kuu.
Unakuja nayo nyumbani.
Nothi kuma na maimu asu itwa musyi.
Sasa Januari ikifika, magonjwa ni hayo.
January avika kana mwei wa mbee. Mowau machuka mwei wa mbee.
Januari ikifika, mashida ni hayo.
Mwei wa mbee wavika mathina namo na asu mavika.
Januari ikifika, unaanza kusema ya kwamba kumekauka.
Mwei wa mbee wavika. Kinya kwasya mwei wa mbee withia mumu.
Sasa kwa nini isikauke?
Niki mwei ule kuma.
Kwa maana ulikataa kutoa kwa madhabahu,
Unalile kumya kithembeoni.
uende ukakule kule Maluma.
Nikenda uthi ukanywe soda Maluma.
Ulikataa kutoa kwa madhabahu ukule chapati na nyama.
Wale kumya kithembeoni. Nikenda ukauwe chapati na nyama.
Kwa nini usipate ni magonjwa?
Niki yumo waumalia kuka mwei wa mbee.
Ulikataa kumtolea Mungu ili ufanye mambo yako.
Unalile kumĩsya Ngai. Nikenda ukeke maundu maku.
Kwa nini nguo zako zisikuliwe ni panya?
Niki ngwa zile ukulika ni mbea.
Kwa maana ulikataa kutoka kwa madhabahu ukaenda kununua manguo.
Nundu we nunalile kumya kithembeoni. Unasya nithi kuwa ngwanye.
Kwa nini usipoteze?
Niki ule kwasya.
Kwa nini usipoteze?
Niki ule kwasya.
Ni lazima upoteze.
No nginya wasye.
Kwa maana kila ambacho kinastahili kukutetea na mahali unastahili kutetewa ulipapuuza, ukakataa kupeana sadaka zako, na ukakataa
Nundu kila chaile kukukitia. Na vala wailite kukitiwa. Nuna ababuthisye. Walea kumya nthembo syaku.
Hapo akaambia Yesu, sikia, sasa tunataka kuingia jambo ingine.
Na kuma vu Yesu ithukiisye itwenda likondoni ungi
Tunataka kujenga masinagogi tatu.
amwia twenda kwaka malwanda atatu
Leo tuko katika hali ya kujenga nyumba la Bwana.
sio twi alini ya kwaka nyumba ya Mwĩai.
Na Petro akasema ni vyema kwetu kuwa hapa.
Petelo asya nuseo kwitu kwithwa vaa
Sasa tunataka tujenge masinagogi tatu.
itwenda kwaka malwanda atatu,
Moja yako, ingine ya Elijah na ingine ya Musa, ili tuwe tunakaa huku.
imwe yaku na ingi ya Eliya na ingi ya Mose, nikenda ithe tukekala vaa.
Yaani Petro alikuwa yani amehama nyumbani.
Petelo niwathamite musyi.
Nyumba zake zote alikuwa amehama.
Petelo nyumba syake syonthe niwatiite
Akili yake ilikuwa imetoka huko.
na no akiliko chake nichumite musyi
Hata hakuwa anafikiria watoto wake, hakuwa anafikiria hata mke wake.
na ndaswania uvoo wa syana syake ona ndavindisya uvoo wa kiveti kyake.
Akasema tukae hapa
Petelo asya twikale vaa
na tujenge masinagogi tatu, tukae katika hii ibada, tukae katika hii ibada, tukiabudu pamoja na Musa, tukiabudu pamoja na Elijah, tukisema hosana hosana, hatutaenda nyumbani.
na indi vaa twiveka malwanda atatu twika twake yayo twikale kithaithoni kino twendee kuthaitha vamwe na Mose, twendee kuthaitha vamwe na Eliya, tukwasya osana osana tuyothi musyi na tutukwa ekali musyi miunda ekali musyi mawia maitu mambo kwikala ithuĩ twĩ kithembeoni twĩ vaa nthĩnĩ wa kithembeo twendee kuthaitha Mwĩai nundu niwonete
Mashamba kaeni, kule mashamba kaeni, kazi zetu kaeni. Tuko hapa katika madhabahu, tuko hapa katika madhabahu, tukaweza kuabudu Jehova, kwa maana aliona. Nilikuwa naongea hivi nikikwambia ya kwamba ukikaa ndani utaona makubwa, na ukikaa nje na utaona makubwa.
ene kino ekutavya ati kana wekala nzini ukona maundu manene, wekala kuyanza ndwisa kuona maundu manene.
Petro na Yohana na Yakobo, wale wengine wakiwa wamelala, yaani wao waliona Musa, waliona Elijah, kwa maana wao hawakuacha kuhani wao, hawakuacha Yesu, walijiunganisha naye.
Petelo, Yohana na Yakobo andu ala angi makomete mamona Musa, mona Mose, makona Eliya nundu mo mayatia muthembi woo, mayatiana na Yesu, mekwatanĩtie na Yesu.
Akienda akitembea, akitembea aende mlimani, walichoka pamoja naye, wakitembea, akienda hata na wao wakaenda, akiinua mikono wakimwabudu Mungu, hata na wao wakainua mikono wakamwabudu Mungu, akipiga magoti wakimuita Jehova, na wao wakapiga magoti.
Yesu akithi kutembea, Yesu etembeendete kiimani, mendanasya na Yesu, mendanĩtie nake, endete, endanĩtie namo, mathi okilia moko mende kuthaitha Ngai ona mamachukilia mokilia moko moo mathaitha Mwĩai Yesu atulia ndu ende kwita Ngai namo matula syatu syoo ivindala wanoa akivaluka nthi.
Wakati walipochoka wakalala. Oh, wakalala, wakalala.
Haleluya. Akikoma nthi nake niwakoma nthi na nundu Yesu aena utonyi, ena vinya, Yesu endeea na kuvoya, nake Petero na Yohana mendee na kukoma.
Na kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, yeye akaendelea kuomba. Petro na Yohana wakiendelea na kulala.
Ayayaya, Yakobo ekomete nundu nonoie Yakobo mbevo ina mbingi mumundu mwingivite Yakobo nukomie, Yohana nukomie.
Yakobo akiendelea kulala kwa sababu amechoka, baridi ni nyingi, mbu ni nyingi, akiwa amelala, akiwa amelala. Maandiko yanasema wakasikia joto ikishuka, wakasikia joto ikishuka, wakaamka, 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 kufungua macho, wakiona, wakaona Yesu pamoja na Elijah na Musa wakisemezana.
Maandiko masya ewa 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 uthithu mbevo yukite okila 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 kukilia metho machona mona Yesu ena Eliya na Mose mende kunenania
Oh, wakati walipokuwa wakisemezana, wakakaribia, wakamwambia ni vyema kwetu.
na ila manenanasya mathengea mamwena useo alangi mayonake andu alangi mayethukisya andu alangi mayona syama isu.
Wale wengine hawakuona hiyo, wale wengine hawakusikia hiyo, wale wengine hawakuona hiyo miujiza. Kuko na watu wataenda kuona miujiza kwa sababu ya kuingia katika ibada, kuingia kwa mkesha, kuko na miujiza ambao utaipata, wale wengine wasiipate.
Pena andu mothi kuona syama nundu wa kulika nthini wa kithaitho, kulika kulika nkesha pena syama uthi kosa andu alangi matothi kusyona.
Oh my God. Oh my God. Miujiza iko,
Syama sivo
maajabu iko.
mausenyo mevo.
Mungu huongea,
Ngai nunena,
Mungu huongoza,
Ngai nutongoasya,
Mungu huinua.
Ngai niwukilasya
Na hayo mambo yote iko,
na maundu asu onthe mevo.
itategemea
Na ithi kutengemea.
Wale ambao hawakuenda Jordani
Ala matathi Yolotani
hawakuona choka ikilea juu ya maji.
mayaona ithoka ilela kiw'uni.
Lakini wale ambao walienda Jordani waliona maajabu ya chuma.
Indi andu ala maendie Yolotani nimonie mausenyo chuma kiilela kiw'uni.
Waliona chuma.
Nimonie chuma.
Wale ambao waliachwa Yesu akienda kuomba kwa mlima,
Ala matiiwe Yesu ethi kuvoya kiimani, metho moo mayaona Eliya na mayaona Mose.
macho yao hayakumuona Elijah, hawakuona Musa. Lakini wale ambao walienda waliona Musa, wakaona Elijah.
Indi ala maendie nimonie Mose na mona Eliya.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, siku ya leo nisiachwe nyuma kuona maajabu
Kilya kwoko kwaku asya mwe Yesu, asya mwe Yesu, muthenya wa umuthi ndikatiwe itina kuona mosenyo na ciama thayuni wako isyitwani ya Yesu.
na miujiza maishani mwangu. In Jesus name. Unaweza kusimama.
Tungame ngama praise.
Praise. Oh my God. Rima zenta lama kokazonta.
Asante Yesu.
Rama kokazente lima kokazia. Laikete lima kokazini. Oh Lord my God.